Habari, leo nataka nielekeze kitu muhimu sana katika Microsoft Office Excel ambacho kinaitwa COUNTIF function. COUNTIF function. Sasa COUNTIF function inafanya kazi gani? Kazi kubwa ambayo inafanywa na COUNTIF function ni kuhesabu idadi ya vitu, idadi ya watu katika orodha fulani. Kwa mfano, hapa mimi na orodha kubwa sana hii ya wanafunzi na pamoja na matokeo yao. Pengine ningependa kuhesabu wanafunzi wangapi wamepata A, wangapi wamepata B, wangapi wamepata C na kuendelea. Sasa ili kuhesabu kiurahisi zaidi natumia hiyo COUNTIF function. Kwa hiyo nitaandika hapa A, hapa mbele itakuwa idadi ya hizo A, hapa naandika B, hapa mbele nitaweka hiyo idadi ya B, hapa C, hapa D na hapa ni F. Hizo naziandika tu manually, lakini baadaye ndipo nitakuja kwa kutumia kanuni ya COUNTIF. Kwa njia za kienyeji mtu angeweza kuhesabu idadi ya A au idadi ya B kwa kuhesabu hizi moja baada ya nyingine, 1, 2, 3, 4, 5 na kuendelea. Kwa hiyo kama orodha ni kubwa alafu unahesabu manually kama hivyo itakuchosha sana na unaweza ukaumia sana macho. Lakini kwa namna ya kijanja zaidi tunapenda kutumia ile kanuni ambayo nimekuambia inaitwa COUNTIF function. Tunatumia COUNTIF function ili kuweza kuhesabu katika orodha hii kuna A ngapi, kuna B ngapi, kuna C ngapi na kuendelea. Kwa hiyo nitaelekeza na tutaandika hiyo kanuni hapa ili tuweze kuiona vizuri zaidi. Nakuza maandishi ili tuweze kuona pia namna gani hiyo COUNTIF inakuwa inaandikwa. Lakini cha msingi na cha kwanza zaidi ni kwamba tujue cell reference au cell address ya hizi grades. Grades zinaanzia hapa. Hiyo B ilipo ni cell ambayo inasoma O3, yani hii hapa O then 3, O3 ndo cell reference hii hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambapo naanzia. Niangalie pia sehemu ambako tunaishia ni cell reference EP, ambayo ni hii hapa. Hii itakuja kusoma O102, hii hapa O102. Hizo ni muhimu sana kwa sababu ndizo ambazo tutaandika kwenye kanuni yetu. Kwa hiyo kanuni inaitwa COUNTIF au function inaitwa COUNTIF. Kwa hiyo tunafahamu kwamba kanuni yote kwenye Excel inatanguliwa na alama ya sawasawa, halafu nakuja kuandika COUNTIF. COUNTIF inaungana kama unavyoona hapo, wala usitenganishe nafasi. Nafungua mabano. Haya, grade zinaanzia wapi? Zinaanzia O3, hiyo tumeshaona. Zinaishia wapi? Zinaishia O102. Kwa lazima utenganishe O3 nukta pacha O102. Hii nukta pacha ni kama vile kuanzia O3 hadi O102, halafu naweka koma, naweka A, kwamba naambia Excel ihesabu kama kuanzia O3 hadi O102 kuna A ngapi, halafu nafunga mabano hivi. Kumbuka hii A ni character na principles zetu ni kwamba characters katika Microsoft Office Excel formula lazima iwe katika double quotation mark kama unavyoona hii hapa. Kwa hiyo hapa nabonyeza enter, itakuja kuniambia oh, kuanzia O3 hadi O102 kuna A mbili. Nakuja kwenye B naandika pia sawa sawa COUNTIF, nafungua mabano naandika O3 hadi O102 kuna B ngapi? Kwa hapa naweka B, nafunga mabano, nabonyeza enter. Imeshahesabu, imeambia kuna B 62. Nakuja kwenye C pia hali kadhalika sawa sawa COUNTIF, nafungua mabano naandika O3 nukta pacha O102 kuna C ngapi? Hii hapa, na pia nafunga mabano enter. Nakuja kwenye D nako pia naandika sawa sawa COUNTIF, nafungua mabano O3 hadi O102 kuna D ngapi? Hii hapa, nako pia nafunga mabano nabonyeza enter.
Nakuja kwenye F nako pia na hesabu kama COUNTIF O3 hadi O102 kuna F ngapi? Kwa nayo pia itakuja kwa hesabu na itaniambia. Kwa hiyo unaona orodha yangu hii, A zipo 2, B zipo 61, C zipo 36, D hakuna, F ipo 1. Nimetumia tu Excel function ambayo inaitwa COUNTIF. Naamini umefuatilia vizuri somo langu na utalielewa. Kwa hiyo cha msingi sana ufanyie mazoezi haya ambayo umejifunza ili nawe uweze kufanya kwa ufasaha kama mimi nilivyofanya hapa, na iweze kusaidia katika kazi zako mbalimbali huko ofisini kwako. Asante na karibu.